Mdogo, hivi unaweza kuniambia kwa jinsi gani mimi nimelelewa na bibi?
Bibi yako kakupiga?
Mama mdogo, mimi nataka nijue tu kwa jinsi gani nimelelewa na bibi.
Basi basi basi. Basi. Sabia, umri wako ni mdogo sana. Nitakueleza kwa kifupi tu. Sababu ya kulelewa na bibi yako ni baba yako.
Baba yangu?
Eh.
Wewe unataka mambo ya kijinga mimi?
Sijali. Kwa hiyo umeamua kumchagua mama yako na sio mimi mkeo.
Yaani wewe unataka mama yangu mimi asikae hapa ndani, nisiishi vizuri na mama yangu kwa ajili yako? Una akili timamu kweli wewe? Huyu ni mama yangu mimi, ameniweka tumboni miezi 9 mpaka nafikia umri huu. Ingekuwa sio mama ungenijua mimi wewe?
Yes mwanangu. Sikuja hapa kuja kuigombanisha ndoa yako. Kama shida ni mimi, basi nitaondoka ndoa yako.
Hakuna mama, huwezi ukaondoka kwa ajili ya huyu mpumbavu. Huyu ni mwanamke tu, anaweza kaondoka muda wote. Huyu sio ndugu yangu. Wewe utaenda wapi? Nishindwe kukulea mamangu kwa ajili yake huyu?
Nisikilize Yasijali. Kati ya haya mawili, chagua moja. Chagua mimi au mama yako.
Usijifananishe wewe na mamangu. Umeelewa? Kama unaondoka nenda zako. Pumbavu.
Sijali.
Chagua moja. Utakaa hapa nyumbani umlee mtoto pamoja na mama au utaondoka?
Humu ndani siondoke, ataondoka mama yako.
Unasemaje?
Ataondoka mama yako.
Unani wewe?
Yes mwanangu.
Wewe kumbe unijui. Wewe unijui.
Yes. Sasa nisikilize. Kwa kuwa umeamua niondoke humu ndani kwako, mimi nitaondoka. Lakini kaa ukijua humu ndani sikuja na mtoto. Mtoto wako huyo akamlea mama yako.
It's fine. It's fine. Nenda. Nenda.
Mama. Mama.
Mama nini, mwache aende.
Ina maana bibi yangu ndiyo alofanya baba achane na mama?
Ndio. Sabia.
Yaani hapo hujapigwa. Je, ingepigwa ingekuwaje? Basi wacha nikusaidie.
Kulikoni? We Sabia? Sabia? Nini kimetokea mjukuu wangu? Babako ameanza, si ndio? Twende huko huko ndani.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Usikie tunachoongea. Lakini babako hataki hata kunielewa. Yaani nimemlea mpaka kwa mtu mzima na afya yake. Yeye angekuwa anapiga piga kama hivi alivyokupiga angekuwa na afya yake kama vile alivyo. Yaani huyu babako huyu. We Baba Sabia! Baba Sabia!
Yaani mama bwana, yani mama si yani sijui nyumba hii si hata ikoje. Yaani mimi saa hizi ndio nilikuwa napumzika, baadaye niende kwenye mizunguko yangu. Yaani nyumba makelele makelele mtindo mmoja.
Kwa hiyo wewe ukitaka kulala na kupumzika ndio unampiga mjukuu wangu ili upate kupumzika, si ndio?
Mimi sijampiga, nilikuta anagombana na shangazi yake. Mimi nimefanya kuwasawazisha tu.
Shika sasa. Usiandikie mate. Niwashe sasa. Alafu uone.
Kwa nini kuna makelele?
Tatizo sipendi mikwala. Niwashe sasa. Mbele ya baba aone nikiwaka.
Ipo siku yako.
Picha ndio inaanza baba. Si unaona? Si unaona ninavyonitishia?
Ni mwanangu nawe una mdomo sana. Hebu punguza mdomo wako. Nisikilize sasa. Kama akirudia tena, naomba uje uniambie. Sijampiga mimi.
Baba Sabia, sipendi, tena sipendi. Na usichokijua wewe, mimi huyu ndo rafiki yangu huyu.
Huyu ndo ndugu yangu. Na hata ikitokea naumwa, Sabia huyu ndo atakayeniogesha. Labda nikukumbushe kitu. Basabia mwanangu, kupiga wala sio malezi.
Baba, bibi yangu mimi ndo mke wako?
Mke wangu mimi ni mama yako wewe.
Aha, maana sijawahi kumuona mama. Kila ukicha namuona bibi anasema mjengo.
We koma wewe. Hivi mtoto mbona maneno kama mtu mzima? Sabia, wakati mwingine kama huna cha kuongea, ni heri unyamaze. Na hayo maneno yako hayo naomba yaishie humu humu ndani. Usije ukatoka huko nje ukaenda kumtia tabia mbaya mimi na mtoto wangu huko barabarani. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo imekufurahisha, si ndio?
Mama. Mimi hapa sasa hivi umetoka kuniambia nimempiga. Kwa hiyo maswali kama hayo wewe unaweza ukayajibu. Mimi ngoja nikuache na mjukuu wako nisiwaingilie.
Alafu wewe
Na mpango wa kuongea na wewe bibi. Sasa ngoja tuongee udugu. Baba ni mwanao au ni mume wako?
umesemaje? Nimetoka kukuambia sasa hivi Sabia, kama huna cha kuongea, huo mdomo wako ndiye ufunge. Na ole wako hizi habari uzitoe hapo uzipeleke nje. Hivi wewe mtoto au mtu mzima wewe?
Bibi, na mpango wa kutangaza mtaani kwamba wewe ndio unaofanya baba asioe.
Eti?
No comment. Una cha kujitetea?
Wewe Sabia wewe. Wewe. Wewe Sabia?
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Hivi mtoto mzima kweli ana maneno kikubwa kiasi hichi? Halafu huyu mtoto mdogo. Navo katenda kusema nje huyo. Wewe Sabia wewe. Ha? Kameenda. Ah.
Kumbe bibi ndo sababu ya baba kuachana na mama. Yusuf, kuna kitu nataka unisaidie rafiki yangu.
Kitu gani?
Nataka ufanye kama wasanii wanavyofanyaga kwenye movie.
Sijui kama nitaweza, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nitajaribu.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Vipi mama, chakula tayari?
Mama. Wewe msubirie kakako anaenda kuzuru huko, akirudi aje awapikie. Na akiona hawezi kupika, amrudishe mke wake humu ndani. Alafu siku ya leo sihitaji maneno na watoto.
He, mama, mbona sio kawaida yako?
Nimekwambia sitaki maneno na watoto. Ina maana unielewi au?
Udugu.
Mama. Naona chekani?
Huyu ndo Sabia sasa, kama ulikuwa umjui.
Shangazi,
Mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Sema kiti, sema. Nyumbani kwenu kuna maendeleo kwa sababu bibi yako kaolewa na baba yako mzazi. Unasikia shangazi? Nenda kiti, nenda. Niende, niende.
Watoto. Wewe. Jamani. Haujambo. Kuna nini kwani? Maana nimeona kuna kitu ulikuwa unaongea pale.
Usifuatilie vitu visivyokuhusu.
Hivi huyu ni mtoto ama mtu mzima? Domo wake wa moto anawachamba watu wazima.
Shoga yangu. Leo nina makubwa.
Kumekucha. Haya, kuna nini tena leo?
Unamfahamu kuna bibi anaishi hapo katikati hivi, bibi fulani hivi.
Nanyuli, kwa bibi hapo wako kibao. Sijui unaongelea bibi yupi.
Wewe yule bibi sababu hana kaa kwenye nyumba ya vioo ile. Sasa leo nitakufanya mission ngumu. Tena nikupeleke.
Mama, sikujua kama tunafanya kaka asioe. Ina maana unafurahia sababu ya kulelewa bila mama?
What?
Hakuna cha watu wala voltage mama. Hapa kuna ukweli uliojificha.
Unasema? We Nadia? We Nadia?
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Nanyuli. Ni kweli hayo unayosema?
Amini usiamini. Nilisikia kwa masikio yangu na nikaona kwa macho yangu mashetani akisema.
Shetani?
Anatembea na mwanae.
Kwanza nashangaa.
Na bado hujashangaa vizuri.
Babu naye vipi?
Ah, mimi napita tu.
Ngoja tu.
Sabia,
Sasa mbona kapita? Atakuwa alienda wapi? Kumekucha.
Babu, babu, babu. Unaenda wapi babu?
Nilikuwa nakwenda huku, sijui huku, sijui huku. Basi.
Babu. Au umepotea?
Usijui hivyo. Wewe kwani unaenda?
Nyumbani.
Sasa
Twende nyumbani.
Sio kawaida yako kukuona ukiwa hivi. Kuna shida gani?
Yaani hata sielewi mwanangu. Sijui naota, sijui niko usingizini, sijui macho yangu yamekuwa ya uzee. Nashindwa hata kuelewa.
Mama, una maana gani kusema hivyo? Mbona sikuelewi?
Sina tena kuongea. Geuka ujionee mwenyewe.
Baba, karibu.
Karibu, asante sana.
Bibi, nimemkuta babu amepotea, hata ajui anaenda wapi. Utabiri wangu naona unaanza kutimia. Karibu babu.
Asante.
Baba karibu. Karibu baba.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia.
Shoga yangu.
Maisha marefu kwangu.
Bibi kama yule uko kutembea na mwanae. Hivi mwangalie huyo yule mwanae anashindwa kuwa na mtu kama mimi, eh? Nipo tu hapa, yani anashindwa tu kabisa. Kweli? Ah, haiwezekani, lazima nimuumbue.
Yaani yule mama anajua kadi la kliniki la mtoto wake. Sisi tunajua anacheka na sisi mabiskari.
Tulijua
Yaani yule kama yule. Ile ni ajabu ya dunia.
Maisha marefu.
Maisha marefu kwangu.
Sasa mwanamvua, shoga yangu. Kikao cha patrol. Yaani nataka tukitoka hapa tunaenda moja kwa moja kwenye misheni yetu.
Tukifika, tukiwakuta,
tutapiga makelele, vurugu zote, watu waje.
mayowe,
Mimi napenda kiukweli shoga yangu, napokuletea kitu mission tunaifanya vile vile. Umeona? Na unajazia kabisa yale maneno maneno nini unajazia nini? Kwa hiyo mission inakuwa ni complete.
Ila shoga yangu, kwa safari tunaoenda na mmoja ulevaa.
Wewe na ushaanza. Sasa ilikuwa ni shida gani?
Huyo ni kama ni nyeupe hivi.
Sasa uope.
Tutaonekana.
Wewe unajua una akili sana wewe. Yaani una akili shoga, mimi nakupenda ujue mwanamvua. Yaani sasa umeona kwenye hii mission, mimi chochote ambacho utaniambia nitafuata hivi nitanyoka.
Mbea. Mbea kama kapindisha pindisha. Ila tu unachofurahi. Unaletea taarifa sahihi.
Shoga yangu.
Hilo jiko lako mimi silitaki. Na usiku wa leo kama mimi nitalala hapa mpaka kuche salama kabla sijamtia mtu gumi humu. Mimi kesho naona nitaondoka asubuhi asubuhi.
Jamani, mimi naomba nikapumzike.
Mama, vipi tena? Na wewe nenda kalale.
Aha. Sasa nishakuelewa.
Yule bibi ndo anatembea na mwanae.
Shetani.
Haya, nawe uko wapo?
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Kweli hayupo? Wewe nakujua akili zako. Wewe kumbe una akili? Kumbe kaondoka kweli? Haki ya Mungu. Hata siamini. Yaani Sabia, katika siku umenifurahisha mjukuu wangu. Leo huyu ibilisi kaondoka huyu.
Wewe unafurahia babu kaondoka, baada ya huzunike babu ameondoka. Shida yako ukae na baba.
Ha?
Na baba si chombo chako, ni chombo cha mama. Wewe chombo chako ni babu.
Unasemaje wewe? Wewe? Mtoto ana akili kweli huyu? Sina shangaa kwake kuondoka na niambia eti kitu cha babako mimi cha nini wakati yule mtoto wangu. Alafu huyu sana anipanda kichwani huyu. Wewe Sabia wewe?
Mjumbe! Mjumbe! Mjumbe!
Kwema huko?
Sio kwema mjumbe. Ungekuwa kwema singefika kwako.
Kuna shida gani huko?
Kama utasikia mtu yoyote ameibiwa kwenye mtaa huu usiku wa jana, nifuate nikakuonyeshe.
Sasa hapo hapo nisubiri kaka, kama sekunde moja. Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi.
Mjumbe, sasa unaenda wapi?
Nisubiri. Kijana.
Mjumbe.
Wewe si ulisema umeibiwa?
Nimeibiwa mjumbe, ndio.
Sawa. Sasa kuna mtu amekuja hapa pale nyumbani. Hapa inatakiwa tu twende na yule mtu ukafuatilie vitu vyako. Twende.
Twende.
Ah, twende.
Naomba ueleze kama ulivyoeleza mwanzo. Usikosee hata kidogo.
Na nukuu, usiku wa jana kuamkia leo nimeibiwa nyumbani kwangu. Tena walivyo washenzi, wameniibia vitu pamoja na mavazi. Yaani hapa nilipo, huu msuli ukidondoka ndani mwemwele.
Astaghfirullah.
Toba.